Sasa wamekumbatia kilimo cha mazao kando na ufugaji, hatua iliyoimarisha usalama wa chakula eneo hilo na hata kupelekea ujenzi wa kisiagi. Aidha, wenyeji kutoka kaunti ya Wajir wanaitaka serikali ya kaunti kwa ushirikiano na ile ya kitaifa kuhakikisha wanapata umeme ili kuboresha maisha yao. Sheila Chelangat anaarifu zaidi katika sehemu hii ya tatu na ya mwisho ya makala kutoka Wajir Kaskazini.
Ni wakati wa kuvuna katika eneo hili la Watiti, eneo bunge la Wajir Kaskazini. Na bidii ya wakulima sasa imewapa mazao mengi. Wakazi hawa ambao wamekuwa wafugaji tangu jadi, sasa wamekumbatia ukulima. Taswira tofauti mno na hapo awali, kwani eneo hili limekuwa likijulikana kwa kutegemea vyakula vya msaada. Lakini licha ya juhudi za wakulima hawa, changamoto kuu sasa ni ukosefu wa maji. Wanachokivuna kwa sasa kilitegemea mvua, na iwapo mvua itafeli tena, basi hawatakuwa na budi ila kutopanda.
The bread basket of Northern Kenya is in ASALs, where there is land and where there is opportunity to harvest water.
Ali Sheikh anakagua shamba lake la mtama. Katika muda wa miezi 3 ijayo atakuwa hapa akivuna, lakini kwa sasa ana wasiwasi tele.
Water is actually the biggest challenge now. If and if only we will have found somewhere at least to access water, we will have done much better.
Ukulima umewapa matumaini na wenyeji hapa wanajivunia kisiagi hiki na ni kivutio hadi kwa wakulima kutoka Uhabeshi.
For us, we have just started. We will produce better maize than Rift Valley. If the government supports us. Anything grows here. Everything, any crop.
Hata hivyo, mradi huu wa shilingi milioni 10 umesalia kutotumika, wakazi wakilaumu wanaosimamia umeme katika eneo hili.
Tumeomba, tumeenda county government. County government walisema sisi hatufanyi kazi na watu hii ya power lighting. Tumeenda mpaka ofisi yao, walituambia ni kama nini hawezani hiyo kazi mingi sana. So
wenyeji sasa wanaitaka serikali kutafuta suluhu ya haraka na wanataka kisiagi hiki kianze kazi upesi iwezekanavyo.
The Cabinet Secretary for Agriculture, Linturi, Honorable Linturi, to visit Northern Kenya. I mean Northern Kenya, more so Wajir North, so that he can see for himself the potential of agriculture and food security in Wajir North.
Sheila Chelangat, Runinga ya TV47, Wajir Kaskazini.